Pamoja na mafanikio tunayopata kwenye ujenzi wa madarasa na ujenzi wa miundombinu mbalimbali, lakini tuna changamoto moja kwenye kata yangu ya Ngulwi kwamba toka kata hii anzishwe na toka uhuru, kata hii haina huduma za kiafya. Kwa hiyo wananchi kama wananchi wamejitolea kwa ajili ya kujenga kituo cha afya, zahanati ambayo badilisha kwa kituo cha afya kama mnavyoona hapa. Na kimsingi tu ni kwamba ujenzi wa kituo hiki bado tunasuasua kwa sababu nguvu za wananchi zimefikia mahali ambapo tumejenga mpaka linta, lakini tunashukuru serikali tu kwamba inatupa msaada. Tushapokea pesa ya mfuko wa jimbo kwa ajili ya kutusaidia. Hata kama unavyoona hapa kuna matofali haya, tumepata hela juzi juzi hapa kwa ajili ya kusaidia tuweze kupata kituo hiki. Lakini serikali yetu ina ahadi kwamba itatusaidia kwenye kuhakikisha kwamba kituo hiki kinamalizika ili wananchi wapate huduma, kwa sababu kipindi hiki wananchi aidha wanakwenda kutibiwa Mombo au wanakwenda kutibiwa kwenye hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo huduma za hapa bado sio nzuri sana, lakini tunaamini kwamba serikali yetu kwa juhudi zake itatusaidia kuweza kuhakikisha kwamba kituo hiki cha afya kinamalizika ili wananchi waweze kupata huduma za kiafya. Wito wangu mimi ni kuomba kwa serikali yetu pamoja na kutuahidi, lakini wazidi kuangalia kipindi hiki ambacho tunahitaji sana uhitaji mkubwa wa huduma za afya, kwa sababu kina mama hapa wanajifungua njiani, watu wanapata matatizo. Tushawahi watu washawahi kufa watu wawili kwa ajili ya kupata matatizo ya kung'atwa na mnyama mmoja anaitwa nyegere, kwa sababu tulikosa huduma za afya. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kuiomba serikali tukufu, na tunaomba viongozi wetu watusaidie, ikiwezekana huduma hizi ziweze kumalizika haraka na tuweze kupata pesa ya kutosha kwa ajili ya kupata kituo hiki cha afya, kwa sababu wananchi wa hapa wana shida kubwa ya matibabu. Wananchi wakipata shida hapa huwa wanakwenda kutibiwa aidha Mombo, kwa sababu hapa tulipo ni karibu na Mombo, au wanakwenda kwenye hospitali ya wilaya. Lakini mara nyingi sana wanawake wanapata shida kwa sababu wengine wanajifungulia nyumbani tu kwa ajili ya kukosa huduma hizi. Kwa sababu ni vigumu mwanamke ambaye anataka kujifungua na hali imeshafikia stage ambayo ni kubwa aweze kusafirishwa kwenda mpaka hospitali. Lakini mara nyingi tunatumia waganga wa kiasili, amini wakunga wa jadi pamoja na wengine ambao wanasaidia hapa. Kwa mfano mwenyewe mke wangu hapa ni nesi mstaafu, mara nyingi huwa anasaidia sana kwenye kuwasaidia kina mama hapa wanapokuwa na matatizo kama haya ya kujifungua.
Na mtazamaji wa Lushoto Plus, tupo katika zahanati ya kata ya Ngulwi. Kama unavyoiona zahanati ile, Mheshimiwa Diwani ameona kuwa ni vyema kuifungua kutokana na changamoto mbalimbali zinazowakumba. Mfano, wakina mama wakiwa wanaenda kujifungua, wanaenda kujifungua katika tarafa ya Mombo, ipo wilaya ya Korogwe. So, Mheshimiwa Diwani ameona ni vyema kuanzisha kituo hichi cha afya kwa ajili ya kuepusha changamoto kama hizo. Mfano, Mheshimiwa Diwani amesema kuna baadhi ya changamoto ambazo zilishawahi kuwakumba kina mama, ambapo kuna wamama walikuwa wanaenda kujifungua wakakumbwa na mnyama mkali papo hapo kufa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani ameona ni vyema kufungua kituo hichi cha afya kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama na wenye mahitaji mengine muhimu.
Godfrey Andrew ndio mganga mkuu wa halmashauri ya Lushoto. Katika mwaka wa fedha 2022 na 23, halmashauri ya wilaya ya Lushoto imetenga fedha milioni 200 kwa ajili ya kumalizia maboma kwenye zahanati nne. Na kati ya zahanati hizo nne ni pamoja na zahanati ambayo iko kata ya Ngulwi imetengewa milioni 50 ambazo zitatumika kwa ajili ya kumalizia boma la zahanati hiyo ili wananchi wa kata ya Ngulwi waweze kupata huduma za afya kulingana na maelekezo ya serikali. Wananchi wa Ngulwi wanapata matibabu kutoka kwenye hospitali ya wilaya ya Lushoto ambayo haiko mbali kutoka Ngulwi, lakini pia wanapata huduma za matibabu kutoka kwenye zahanati ya Maguzoni ambayo nayo ni zahanati ya jirani. Ninavyojua kituo cha afya Mombo kiko mbali kuliko hospitali ya wilaya ya Lushoto. Hospitali ya Lushoto iko karibu zaidi kuliko kituo cha afya Mombo, lakini pia zahanati ya Maguzoni na yenyewe iko karibu zaidi na Ngulwi. Ninachowaambia ni kwamba mara watakapopata fedha hizo wajitahidi kujitolea kuhakikisha kwamba wanaweka na nguvu zao ili hiyo zahanati iweze kujengwa kwa wakati na kuisha.